Simba Simba, tutasameana kwa wale ambao hawatosikia,
Tulie huko.
lakini nitakwenda haraka haraka kwa sababu eneo hili la biashara na watu ambao kuingia katika shughuli zao mbalimbali. Lakini kabla yote, kwanza tuanze kwa kusoma magazeti, tuone magazeti yameandikaje hii leo.
Na upande wa michezo.
Tuanze na gazeti
Nipashe.
la Nipashe. Habari kubwa hapa anaonekana striker refu kuliko goli Steven Desse Mukwala, lakini kuna habari inasema Fadlu afichua ya moyoni, amkumbushia penati walionyimwa Simba mechi ya dash dash, ni mechi ya Yanga ndio tulinyimwa penati. Gazeti la Nipashe limeandika namna hiyo. Alafu kuna habari moja kadogo dogo imeandikwa Gamondi apata dawa wanaopaki basi. Nafikiri dawa amekunywa yeye mwenyewe, haijamsaidia kitu. Jana akapasuka na dawa yake. Gazeti la Mwanaspoti habari kubwa imeandikwa kumekucha, Fadlu aanza na huyu sijui nani huyu, awageukia wa Angola, asisitiza hataki utani. Huyu mchezaji ukimwangalia kavaa jezi ya Raja Casablanca, kwa hiyo inawezekana
Chomoa.
huyu ni mchezaji wa Raja Casablanca, Mwalimu Fadlu anamfuatilia, inawezekana. Lakini kuna kahabari kadogo sana kameandika wamepigwa tena bwana, Yakuba Chikola BALAAA!!
Hivyo hivyo.
Gamondi abeba lawama. Na hii ndio habari ya kuvutia zaidi. Alafu chini hapa kuna vijana wa Tabora wakishangilia bao lao. Kuna mtu anaitwa Ondongo namba 14 huyo. Alafu kuna Chikola, alafu kuna Baltazar. Lazima utafungwa tu. Tumalizie na gazeti la Mwananchi, Simba ya hamia CAF, Tabora ya izima Yanga Chamazi. Ya izima.
Tumemaliza.
Tumalize. Magazeti yote ukiangalia habari kubwa ni habari ya Simba Sports Club. Hii ni ishara ya kwamba timu yetu ni kubwa na inafuatiliwa na kuandikwa na magazeti mengi. Sasa hebu tukaangalie, tuanze na magoli ya jana au magoli yetu?
Twende magoli yetu kwanza.
Kapata wakati mgumu na ameitwa Juma Shemvuni, mlinzi wakati wa zamani wa Mbeya City, Kagera Sugar kadhalika, kutoka Tanga, Tanzania.
Bao bora huo.
Juma Shemvuni ameonyeshwa kadi ya njano, alishaachia mpira tayari Awesu, lakini akafanyiwa madhambi. Shomari Kapombe amebadilisha tena, Shomari Kapombe ndani ya box, mwamuzi amesema iwekwe pale mkwaju penalty. Wananufaika, wako na furaha kwa mara nyingine tena.
Hii penalti kweli.
Shomari Rahimu imekuwa ni mfupa mgumu sana kwake. Shomari Kapombe amekuwa akimsumbua tangu mchezo ulipoanza mpaka wakati huu. Jean Charles Ahoua, yes, bao la nne, assist nne, real meaning of MVP, na anapiga salute Jean Charles Ahoua. Vifaa tiba vilivyoingia ndani ya ligi kuu ya NBC, mpira ukajaa katika net. Fabian Mutombola amekwenda upande mwingine, mali imepita upande mwingine.
Juma hajakuona rafiki yangu.
This is Simba brother. Jean Charles Ahoua kwa Juma Shemvuni amepisha pasi nzuri ile.
Ah, yule shaanza.
Jean Charles Ahoua amecheza ndani, Mukwala,
Nasikia tatu leo amesema na kipindi
Desse Mukwala Stephen alipitishiwa pasi nzuri, haukujaa vizuri katika daluga. Mchena ndio jaribio la
Na kwa mantiki hiyo basi tukasema hili lisipite hivi hivi, lazima tukutane kama familia, tujadili na tuzungumze Kuhusiana na Simba yetu.
Kuna simu na inachukua.
Basi kisika haina tatizo. Na nigeuze ya kwako.
Toa kwenye.
Endelea Ahmed, endelea. Yeke kwa kule.
Lakini
Fanyeni malipo.
lazima tukiri na kusema kwamba matokeo ya jana yametufurahisha sana. Yametufurahisha kwa sababu ni matokeo ambayo yametunufaisha moja kwa moja sisi Simba Sports Club. Wiki moja iliyopita tulikuwa tuko nyuma katika msimamo wa ligi kuu kwa alama 5. Leo hii tunazungumza hapa tuko mbele katika msimamo wa ligi tukiwa na alama moja zaidi. Maana yake ni kwamba kuna kazi kubwa imefanyika na hatimaye tumeweza kupunguza gap la pointi, na sio tu kupunguza gepu, tumeweza sasa kumpita mpinzani wetu ambaye tunashindana naye. Hatuwezi kufurahi moja kwa moja tukamaliza furaha kwa sababu ligi ndio kwanza mbichi. Tumecheza mechi 10 pekee, bado mechi 20, lakini hatuwezi kuacha kujipongeza kwa kazi kubwa ambayo imefanyika. Wote tunakubali ya kwamba timu yetu ni ngeni, timu yetu ina wachezaji wengi wadogo, na tukakubaliana kama wanasimba ya kwamba mwaka huu tunatengeneza timu zaidi, mwakani na miaka mingine tutaanza kushindana. Lakini kwenye mchakato wa kutengeneza timu, Mwenyezi Mungu ametujalia timu tunayotengeneza imeanza kuzaa matunda mapema. Na kwa mantiki hiyo hatuna budi kumshukuru yeye, lakini hatuna budi kujipongeza na kufurahi kwa sababu tulitegemea mazuri ambayo yanafanyika msimu huu yangefanyika msimu ujao ama msimu wa kesho kutwa, lakini badala yake ndani ya miezi mitatu tu tumeshaona mabadiliko makubwa na Simba imeanza kufanya vizuri. Kwa hili hatuna budi kujipongeza, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna budi kuwapongeza viongozi wetu na hatuna budi kuwapongeza wachezaji wetu. Haikuwa rahisi timu yenye wachezaji 80% wageni, timu yenye wachezaji 90% vijana, wakaingia kwenye timu na kuweza kufanya vizuri kwa namna ambavyo wamefanya vizuri hivi sasa. Tunaposema tumefanya vizuri, tunajilinganisha na msimu uliopita. Msimu uliopita baada ya kucheza mechi 10 tulikuwa tumekusanya alama 23. Msimu huu baada ya kucheza mechi 10 tumekusanya alama 25. Tafsiri yake ni kwamba tayari kuna improvement kubwa kwenye timu yetu. Msimu uliopita baada ya kucheza mechi 10 tukawa tumefunga magoli 23. Ni magoli mengi. Msimu huu baada ya kucheza mechi 10 tumefunga magoli 21. Ni tofauti ya magoli mawili na msimu uliopita. Lakini msimu uliopita baada ya kucheza mechi 10 tukawa tumefungwa magoli 13. Msimu huu baada ya kucheza mechi 10 tumefungwa magoli 3 pekee. Hapa ndipo tunajivunia pakubwa improvement iliyofanyika kwenye timu yetu, kutoka kufungwa magoli 13 katika mechi 10 hadi kufungwa magoli 3 katika mechi 10. Kuna hatua kubwa ya kimaendeleo ambayo timu yetu imepiga, na hatuna budi sisi kama Simba Sports Club kujivunia na kujipongeza katika hilo. Msimu uliopita beki yetu ilikuwa inavujisha sana, na ndio maana ikawa ngumu kupata ubingwa hata kushika nafasi ya tatu. Ukiangalia mechi 10 umeruhusu mabao 13, yaani ni wastani kila mechi umeruhusu bao moja. Huwezi kuwa bingwa kama kila mechi unaruhusu bao. Msimu huu ndani ya mechi 10 tumeruhusu mabao 3 pekee. Ni ishara ya kwamba tunaelekea pazuri na timu yetu imeimarika zaidi. Kwa hilo lazima tujipige kifua wana mbele ya kwamba timu yetu sasa iko sawa sawa. Tumepunguza gap la pointi Kutoka alama 5 ambazo zilikuwepo tangu mwanzo na sasa ni alama moja, Simba Sports Club tunaongoza. Hii ni hatua kubwa ambayo tunapaswa kujivunia, lakini lazima tukubali ya kwamba bado ligi mbichi mno, bado tuna mechi nyingi zaidi hatujacheza kuliko ambazo tumecheza. Maana yake ni kwamba kazi tuliyoifanya ni nzuri, lakini tunahitaji kufanya kazi nzuri zaidi katika mechi 20 ambazo zimebaki. Hivyo basi nichukue nafasi hii kuwakumbusha wanasimba, tusibweteke, tusijisahau na wala tusichukulie poa. Vita bado mbichi, ligi bado ndo kwanza imeanza. Kwa sasa mzani umebalance. Alama moja ambayo tumewaacha ni sisi tukidondosha alama yoyote katika mchezo yoyote, wao wanatupita. Maana yake ni kwamba bado tupo katika kamba nyembamba. Tunahitaji kufanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba hatudondoshi alama yoyote. Na hivyo basi niwakumbushe wanasimba ya kwamba mapambano yanapaswa kuendelea. Mapambano tuliyofanya katika mechi 10 za mwanzo tunapaswa kuendelea nazo katika mechi 20 zinazokuja. Tusichukulie poa hata kidogo, tuendelee kupambana. Na hapa nazungumzia madaraja yote ya Simba Sports Club. Wachezaji wa Simba wasije wakavimba kichwa, wakaona kazi wameimaliza, wakaridhika, wakaona wanaongoza katika ligi. Wachezaji wa Simba watambue ya kwamba kazi sasa ndiyo kwanza imeanza. Wanatakiwa kuendelea kucheza kwa juhudi, wanatakiwa kuendelea kupambana, wanatakiwa kuendeleza ubora wao ili Simba Sports Club tuendelee kupata matokeo mazuri. Lakini benchi la ufundi vile vile linapaswa kuboresha mbinu zao kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata matokeo mazuri, mnyama aendelee kufanya vizuri. Viongozi wa Simba kwa maana ya bodi ya wakurugenzi ya Simba pamoja na management wanapaswa kuendelea na mapambano, wanapaswa kuendelea kutolala usiku na mchana, kuendelea kuipigania Simba Sports Club. Vita ndiyo kwanza imeanza na ugomvi tumeununua, hatuna budi kupambana kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu. Hakuna mtu kurudi nyuma, sasa ndiyo vita imeanza. Wale wote ambao walikuwa wakiipambania Simba waendelee kupambana Simba. Wale wote ambao walikuwa wakiipigania Simba kupata matokeo waendelee kupambana, Simba iendelee kupata matokeo. Hakuna kuridhika, hakuna kurudi nyuma, vita ndiyo kwanza imeanza. Ndugu zanguni wana Simba, mwaka huu unaonekana wazi kwamba utakuwa ni mwaka mzuri wa Simba, Mwenyezi Mungu akijalia zaidi. Lakini hiyo haitokuja kwa bahati mbaya, itakuja kwa kazi kufanyika. Na ninaposema kazi kufanyika, kila mtu anatakiwa afanye kazi, kila mtu atumie silaha yake mwana Simba. Kila silaha unayojua hii itaisaidia Simba, nenda kaitumie, Simba ipate matokeo. Kila mwana Simba ahangaike anavyoweza kuhangaika, tupate mafanikio msimu huu. Sio kazi ya viongozi peke yake, sio kazi ya wachezaji peke yake. Tuhangaike tunakoweza kuhangaika. Twende mashariki, twende magharibi, twende kusini, twende kaskazini, twende vijijini, twende mjini, kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inapata mafanikio, inapata matokeo. Wana Simba tuamke kuanzia sasa.
Ahmed Ally, ubingwa upati haupo.
Mafanikio tuliyopata ya kuongoza ligi sio mafanikio ya kujivunia sisi kama Simba Sports Club. Yanapaswa kuwa mafanikio ya kututia nguvu zaidi tuendelee kupambana. Kwa hiyo natoa rai kwa wana Simba waliofanya kazi kuanzia mechi ya kwanza hadi kufika mechi ya 10, Kazi hawajamaliza, kazi wanapaswa kuendelea nayo, mapambano wanapaswa kuendelea nayo kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu msimu huu. Lengo letu la kwanza ni kutengeneza timu, lakini lengo letu la pili liwe ni kuchukua ubingwa, kwa sababu huu utakuwa ni mwaka wa 4 na hatukubali kumaliza mwaka wa 4 pasina kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tuhangaike tunavyoweza, tupambane tunavyoweza, tuchukue ubingwa. Na tayari mpinzani wetu ameshaelekea kibla, kilichobaki ni sisi tu kupitisha bismillah, mnyama achukue ubingwa. Wameshaanza kuhangaika, wameshaanza kushikana uchawi, wameshaanza kuhaha, wanataka kuhama katika uwanja wa Azam Complex. Tunasemaje? Watakapohamia kokote tuko nao. Mwaka huu ni bampa tu bampa, mwaka huu ni ubaya ubwela, mwaka huu wakitema tunafukia, wakichimba tunafukua, watakachofanya tunafanya, kuhakikisha kwamba mwaka huu tunapata mafanikio makubwa. Kwa hiyo wakihama Azam Complex, watakapoenda tunao, wakienda Zanzibar tunao, tena huku wakienda ndio kubaya zaidi, sababu mitego yetu yote iko Zanzibar. Wakienda huko tunao. Mwaka huu watachagua wao pakufia, hatutawaacha salama.
Abende mzenga.
Wanataka kuhama Azam Complex sio kwa sababu wamefungwa mechi mbili, wanataka kuhama Azam Complex kwa sababu mambo yao yanafichuliwa fichuliwa. Mechi yao na Azam FC walienda kuwanga. Bahati mbaya sana mchawi haoni CCTV kamera, wakanaswa wanawanga mchana kweupe, ikawakera. Baada hapo wakaingia vyumbani wakachomana chomana masindano masindano. Baadaye masindano yao yote na mauchafu chafu yao yote yakaja yakaonekana. Kwa hayo matukio mawili yamewafanya waichukie Azam Complex na wanataka kuhama. Sasa wakihamia KMC, hapo ndo wanakuja kufia ghetto. Narudia tena, wakihama Azam Complex wakahamia KMC Stadium, hapo wanakuja kufia ghetto kama demo wa Hussein Machozi. Tunawaambia hatuwatanii na tunawaambia hatuwatishi. Wakithubutu kukanyaga KMC Stadium, basi mwakani mechi zao zitaonekana TV3, na maanisha ligi daraja la kwanza, wanakuja kushukia pale KMC. Uwanja wa KMC upo katika viganja vyetu.